Habari za wakati huu. Kwa majina naitwa Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network. Nasikia leo ningetamani kuweza kutumia physics ili kuweza kukufikishia ujumbe ambao nimeuandaa maalum kwa ajili yako. Na ningeanza kwa kusema hivi kwamba kila kitu unachokiona duniani ama ulimwenguni kimetengenezwa na vitu vikubwa viwili, energy and matter. Kwa hiyo everything in the whole universe according to physics kiko in form of energy or matter. Na nikianza kuelezea kwenye energy, energy hatuna neno zuri hasa kwa Kiswahili la kuweza kuelezea, na hata kwa Kiingereza katika definition watakwambia labda sana sana ni rate of work ama ability to do work, lakini mimi nachoweza nikaelezea ni kwamba energy ni kitu chochote ambacho kina uwezo wa kusababisha mabadiliko, kwamba umetoa sehemu moja ukapeleka sehemu nyingine. Na katika physics wanazielezea katika form kubwa mbili, kuna wanaita classical physics na kuna non classical physics. Katika classical physics energy hii inakuwa expressed in terms of waves, kwamba wanaamini inakwenda hivyo, na mifano yake kuna light energy, tunayo sound energy, tunazo electric energy, tuna heat energy. Vyote hivyo wao wameona kwamba una uwezo wa kuviexpress in terms of waves, lakini katika hiyo wanaoita non classical physics energy imekuwa expressed in terms of wanaita energy levels, kwamba kuna energy levels mbalimbali. I will come back later. Na matter sasa hii wanasema is ni kitu chochote ambacho kina occupy space, kitu chochote ambacho kinachukua nafasi katika universe kimepewa jina la matter. Na kwa hiyo everything ambayo unaweza ukatouch ukagusa, hiyo ni matter, na kila matter ina structure ndani yake. Katika structure ndani yake kuna vitu vinaitwa atoms, kwamba hii mara nyingi huwa inakuwa made by atoms, na katika kila atom huwa inakuwa ina arrangement ambapo katikati huwa tunakuwa tuna kitu kinaitwa neutrons na protons, halafu katika shell inayozunguka nje huwa tuna kitu kinaitwa electron. Kwa hiyo kwa mfano kuna kitu kinaitwa hydrogen. Katika hydrogen ambayo huwa inakuwa ina atom moja, hii atom katikati huwa tuna hiyo neutron pamoja na proton vikuwa vina form nucleus, alafu pembeni tunakuwa tuna hydrogen moja. Mfano mwingine kuna kitu kama carbon. Carbon huwa ina electrons sita. Kwa hiyo electrons sita, katikati tunakuwa tuna neutrons na protons, halafu kwenye shell zinazozunguka huwa tunakuwa tuna electrons ambazo zinakuwa zimezunguka. Kwa jumla unakuta ukihesabu unapata 6 electrons. Sasa point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba ili kuweza kuona any effect ama any change katika hii structure huwa lazima energy fulani iweze kutokea huku ndani, na hiyo energy inaweza ikaja in form of heat, inaweza ikaja in terms of light, inaweza ikaja kama electric, inaweza ikaja also in terms of sound. Na ili hiyo energy iweze kutoka nje, lazima kuwe kuna excitation from outside. Naweza nikakuelezea kidogo. Sasa ningetamani kuweza kutumia zaidi hiyo wanaita non-classical physics kukuelezea, nadhani inaweza ikaleta urahisi katika kuelewa. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hizi tukielezea kama ni energy levels, na tukichukulia kwa mfano elektroni yetu katika position ya kawaida, kwa hiyo kwa mfano energy zero yetu inaweza ikawa ni hapa very close to the nucleus. Hii hapa ikawa ni energy 1 ambayo ndio hii, alafu hii hapa ikapresent energy 2 level, alafu energy 3 levels na kadhalika kuelekea outside. Sasa ili electron iweze kutoka katika energy 1 level kuingia kwenye energy 2 level inahitaji kuwa boosted na energy from outside, Na mfano mmoja wapo ambao naweza nikautumia ni light energy, kwamba light inapokuwa imekuja na kumexcite huyu electron, hii electron huwa inapata energy ya kutosha katika ile excitation yake na kujikuta ina uwezo wa kujump mpaka kuja kwenye energy level ya pili. Na baada ya hii energy kutulia ama kukata, hii electron ambayo ilikuwa imejump mpaka hapa huwa inajikuta ime fall back kwenye original position, na katika ku fall back kwenye original position huwa ina emit some energy, na emitted energy inaweza kuwa in form of heat, inaweza kuwa electric, inaweza kuwa sound, etc. na kadhalika. Sasa basi, ningetamani kuweza kutumia huu ujumbe kukuelezea ujumbe fulani maalum sana. Ninaamini kwamba the same way energy inavyokuwa sent either from the sun ama sehemu nyingine yoyote, huwa pia kuna energy fulani ambayo huwa inakuwa released na kuja kwa watu, for human beings. Sawa? Na naweza nikasema kwamba hii energy ndio ile energy ambayo ina uwezo wa kusababisha excitation kwenye mood ya mtu. Unajikuta ghafla siku hiyo una furaha sana, ama unajikuta una hasira sana, ama unajikuta uko kwenye mood ambao ni ovyo. Kwa hiyo vyote hivi huwa kuna energy ambayo inakuwa imetokea somewhere, imekuwa released kuweza kuja kwako. Umeona? Na unajikuta kulingana na namna ambavyo wewe umeweza kujiposition, energy hiyo inaweza ikakuathiri na ikakupeleka katika maeneo tofauti. Kwa wale ambao unashindwa kujicontrol, unakuta kama umeingia kwenye energy ya huzuni imekupata, kupitia hiyo huzuni unaweza kujikuta umeingia kwenye matatizo makubwa sana. Kwa wale ambao unajikuta umepata kwenye energy ya kufanya kazi, kama ukuweza kuitumia vizuri, basi nakupa faida. Na mimi ningetamani kusisitiza zaidi katika ile energy ama mood ya kufanya kazi. Kuna wakati unakuta uko kwenye mood kubwa sana ya kuweza kufanya jambo fulani. Kwa kama ni mwimbaji, unajikuta ghafla uko kwenye mood unataka kuimba. Kama ni wale wa movies, unajikuta uko kwenye mood unatamani sana kuigiza movie. Ningetamani kukuambia kwamba learn to take advantage of your high season, kwa sababu that's how it is. Life come ikiwa katika ups and downs. Huku juu ni muda ambao you are on peak, uko kwenye muda halisi. There will be a time utakuwa uko below. Kwa hiyo kuna watu ambao huwa wanasema kwamba unakuta yuko kwenye mood ya kutoa nyimbo, yani akiamua kuitumia mood yake vizuri anaweza akaachia nyimbo 10 in the same time, lakini kwa kuhofia kwamba ataonekanaje na watu wengine anaamua kujicontrol, anailimit ile energy ili labda achie tu nyimbo moja watu wasione kwamba bwana mbona anajifanya kimbelembele sana huyu jamaa, mbona anajifanya hivi. Lakini no, that's not true. I mean, it might be true, watu wanaweza wakaongea hivyo, lakini does not necessarily mean kwamba you have to control your energy. Learn to use best the season ambazo unakuwa uko high. Kwa hiyo kipindi ambacho wewe unajiona uko kwenye high mood ya kuandika nyimbo, andika as many songs as you can. Kipindi ambacho unajiona uko kwenye mood ya kusoma, soma as much as you can, ili kipindi kingine unajikuta umeweza kupumzika. Na hata kwa wale ambao mnaenda kwenye maeneo ya kuabudu, there are seasons ambazo unajikuta you are in the mood of prayer, in the mood of worship. If you find yourself kwenye hizo moods, make use of them, kwa sababu mimi naamini that is an energy ambayo imekuwa sent special for you in that time. Use it wisely kwa kudo it as much as you can. Na naweza pia nikaelezea the same thing katika mfano mwingine. Fikiria pia hata namna ambavyo ng'ombe ama mbwa huwa wanatumika kwenye kupata watoto. Hawa pia huwa wanatumia kile kipindi wao wanakiita heat period. Heat period ni kipindi ambacho ng'ombe anatakiwa apandishwe ili mimba itungwe, mtoto apatikane. Which means kama akipandishwa kipindi ambacho hayuko kwenye heat period, actually anaweza akapata ama asipate. Lakini the best moment huwa ni ile moment ambayo anatambulika kwamba yuko kwenye heat period. Kwa hiyo heat period haikuja tu randomly ili kutengeneza mfumo wa maisha fulani, lakini ni kipindi ambacho kinakuja maalum kwa ajili ya ile conception. Kwa hiyo it's a very special moment, that moment ambayo kwako inakuwa defined kama iko high. Na kingine ambacho ningeweza kukupa umuhimu, unaweza kutumia ule mfano ambao unatoka kwenye Biblia, kwenye story ya Yusufu, yule ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo.
Katika stori ya yule Yusufu, mara baada ya kuwa ameaminiwa na yule Farao na kupewa jukumu, cha kwanza alichokifanya ambacho kilitokana na ile ndoto ambayo alimtafsiria Farao ni kwamba kulikuwa kuna miaka 7 ya kusaza ambapo unaweza ukapanda mazao mkavuna mkafanya nini, halafu kulikuwa kuna miaka 7 inayofuata baada ya hapo ilikuwa ni ya njaa kali. Kwa hiyo hii miaka 7 ambayo mimi ndio naielezea kwamba ilikuwa ni kipindi ambacho kiko cha high peak, alitumia vizuri kuhakikisha kwamba anavuna mazao mengi iwezekanavyo. Kwa hiyo alipanda akavuna na alihamasisha nchi nzima kuweza kutumia effectively ile time. Ilivyokuja miaka 7 mingine ya chini, wao kazi yao ikaanza kutumia reserve ambayo waliweka kipindi wako kwenye high peak, na wakatumia ule muda kutumia, lakini sio tu wao kutumia, walitumia pia kuweza kutransfer hata kwa wale wengine ambao walikuwa kwenye vipindi vyao vigumu sana. Kwa hiyo kuna watu ambao walitokea Israel kulingana na Biblia ambao wote ikabidi wakimbilie Misri kwenda kupokea kile chakula ambacho kilifanyiwa kazi kipindi wako hai. Kwa hiyo nikutie moyo tena. Hivi vitu huwatokea watu wengi sana. Kuna wakati nafika utajikuta uko kwenye mood ya kuweza kufanya jambo fulani ambalo liko very positive. Do not waste that time. That time is special for you, for you alone. Make sure you use it. Usitumie huo muda kuanza kujiangalia watu watakudefine vipi, watu watakujustify vipi. Hizo ni resistance ambazo huwa zipogo ulimwenguni. Lakini make sure kwamba you use your time well, kwa sababu the time is coming you will not be in such a high energy. The time is coming utakuwa kwenye low energy. Huu ni muda sasa ambao unatakiwa kuanza kula matunda ya ile kazi ambayo ulifanya ulipokuwa kwenye high energy. Asante sana kwa kunisikiliza na naimani umenielewa. Ikiwa una maswali, una comment ama una maoni yoyote, ningetamani kuweza kusikia kutoka kwako na unaweza ukaandika kwenye comments hapo chini. Zaidi ya hapo, nikukaribishe kuweza kuungana na OQP Community Network ambao ni muungano wa watu tunasoma vitabu kwa lengo moja la kubadilisha mindset ya Mtanzania na Mwafrika kiujumla. Katika maelezo hapo chini ya video nitakuwa nimeweka link ya WhatsApp, unaweza ukapitia na ukajiunga pamoja nasi. Zaidi ya hapo nikukaribishe kuweza kulike, kushare, lakini pia kusubscribe ili uweze kupata kuendelea kuona video zetu. Asante sana, nikutakia wakati mzuri. Chao.